Ishu nyingine ambayo imezungumzwa kupitia E-News ya EastAfricaTV, yes, kwenye kamera za E-News, King Smash amesema kwamba hajawahi kulelewa na mwanamke. Kipato ambacho anakipata kinatosha zaidi kuendeleza mahitaji ambayo anayataka kila siku, kufanya chochote kile. Lakini pia ameidokeza E-News ya EastAfricaTV kwamba mwaka huu kabla hujaisha, yani lazima awe amevuta jiko. Yani itakuwaje? Tupata time ya kufahamu hiyo story kupitia E-News ya EastAfricaTV.
King Smash, na umaarufu wako na kutokuonekana ukilori na watu maarufu haswa haswa ambao wengi mnafahamiana mjini, ni kwa nini hatukuoni kwenye baadhi ya parts na mastaa, mapresenter wenzio kama kawaida ya wanavyofanya wengine?
Labda sipigi picha, lakini mara nyingi wanakwenda, tunaonana, tunapiga mastori, lakini hiyo kufanya kitu kiweze kutrend huwa nafikiri sio vitu vyangu yani.
Unaupenda umaarufu?
No, nadhani umaarufu unanipenda mimi.
Unaumudu umaarufu?
Yeah, na umudu kwa sababu ukitazama maisha yangu ambayo naishi sasa hivi na kijina ambacho niko nacho, ningekuwa na maisha fulani hivi tofauti sana yani, but na pita nyendo zile ambazo kwa napita kipindi ambacho sina hilo jina, na kuna vitu huwa navifanya mpaka watu wananiambia, "Oya mwanangu, unajua wewe star wewe." Huwa siangalii kwamba eti kwamba mimi ni star niwe hivi na hivi, no man. Yes.
Umaarufu ulionao unalingana na mkwanja ulioko mfukoni kwa Smash?
Hapana, nafikiri mafanikio ambayo niko nayo ni yale ya kutoonekana zaidi. Yani nimeongeza vitu fulani kichwani, uwezo pia wa kufanya kazi ninayofanya umekuwa mkubwa. Niko proud na hilo kuliko hata kipato ambacho ni fedha ambacho kinazungumzwa.
Kwenye kipato bado.
Kipato sio sana yani, japo nikiumwa naenda hospitali, nakula kwa wakati, umeona, ikitokea kwenda outing naenda outing, tunacheza na mbili tatu, si umeelewa? Yeah, kwa engo hizo.
Kwa hiyo kumbe zile stori zetu za kulelewa mzee zinahusika,
Kulelewa sijawahi kulelewa, kwa sababu kulelewa ni mtu yule ambaye hana kazi. Cha kwanza, mara nyingi tunajuaga vibenteni ni wale watu ambao hawana kazi ya kufanya, hana kipato chochote, kwa hiyo anakuwa anamtegemea zaidi mwanamke. Mimi nafanya kazi, nalipwa mshahara, umeona, napiga deals kupitia kazi yangu nayoifanya, yani huenda mpaka mwisho wa mwezi nilikuwa nimepiga badili hata 5. Kwa
ambazo hatuzioni.
yani hizo hutakiwi sasa wewe kuziona, yani ni deal fulani hivi ambazo so vizuri kazisema mbele ya kamera sawa, lakini napata pesa ambayo inanifanya mimi nisiwe kati ya watu ambao wanasema nalelewa. No,
Hivi zinakudiscourage ukisikia kwamba Smash analelewa?
haiwezi kunidiscourage kwa sababu sio kweli. Ingekuwa ni kweli maybe ingenidiscourage, but it's not true man. Yeah.
Mwishoni mwa mwaka jana kuna skendo ulipata mtandaoni kuhusishwa na mapenzi, nikiwemo mwanangu. Hivi ile ikoje?
Sijui ilitoka wapi, kwa sababu kila kitu ambacho kinaandikwa kwenye mtandao usidhani kwamba ni real. Tunaambiwa kabisa Instagram ni kwa ajili ya kutengeneza maisha fulani ya watu fulani waweze kuwa inspired. Ile mimi sijui.
Ile vipi?
Ile sijui pia ni kitu ambacho kimezungumzwa. Kama kitu kimezungumzwa na mtu ambaye amekizungumza ana uthibitisho kwamba it's real kwa upande wake ili kunufaisha mtu mwingine. Yeah.
Kuna hatua yoyote ambayo ulichukua labda ili kufuta ile kwamba nimechafuliwa, mimi nataka nifanye iwe clear?
No, sijachukua hatua yoyote kwa sababu sio kweli. Yani kingekuwa kitu cha kweli ungeona sasa nimechukua hatua fulani au nimeonekana sehemu fulani nimekisemea. Yani ndio mara ya kwanza hapa pia nakizungumzia kwamba hakikuwa kitu cha ukweli na hakina msingi wowote. Kwa hiyo mimi nilikiona tu kama watu wengine ambao wanaona. Kuna watu wanaandikwa vibaya sana kwenye mitandao ya kijamii, ingekuwa kufa au kuwa stressed akaingia kwenye vitu vingine wangekuwa hao kwanza, but ile ilikuwa ni kitu cha kawaida tu.
Kawaida kwako. Uko single?
Mimi niko kwenye mahusiano, siwezi kuwa single. Yeah.
Moja kati ya waliotajwa mimi nikiwemo anahusika kwenye mahusiano uliopo.
Mahusiano yangu mimi ni private sana. Kwa hiyo siwezi kumweka wazi mpenzi wangu. Naijua dunia sasa hivi jinsi ilivyo. Kuna watu ambao wanaweza kujua kwamba Smash ana date na nani, alafu wakakuattack tu kukukomoa kuhusiana na kile ambacho wewe uko nacho. Watu hawapendi kuona furaha ya mtu ikidumu au ikiwa katika level fulani hivi ambayo itakuwa inamkera yeye. Kwa hiyo kwa hilo inabidi likae chini ya kiganja kidogo.
Mastaa wengi hawaamini kwenye ndoa, kuoa, kuolewa. Kwa upande wako una plani labda ya kuoa?
Na plani ya kuoa ndio, na plani ya kuoa nafikiri inshallah kabla mwaka huo hujaisha nitakuwa tayari nishavuta jiko, kwa sababu yeah, 2021 miaka inasogea pia.
2021.
Nafikiri ni baada tu ya sherehe yangu ya kuzaliwa pale, yes, ambayo mwaka huu itakuwa tofauti. Yes, baada ya hapo nafikiri yeah, tamalizia tu mipango.
Plani zote, plani zote ziko sawa.
Tamalizia tu mipango. Yeah, kila kitu kwa asilimia kadhaa kiko fresh. Sasa nitawaarifu, tawaiteni news pale mje kufanya mambo yenu. Yeah.
Bwana, mimi kitu ambacho pia watu wengi wanataka kufahamu ni kwamba hivi eti mimi na wewe tuna beef?
Beef. Beef. Beef waga ni tofauti, eh? Yaani watu kwamba ni mmegombana au hamuelewani ndio beef hiyo. Hatuna beef yoyote.
Yaani unanichukuliaje yani?
Au wewe una beef na mimi kwani?
Unanichukuliaje?
Nakuchukulia kama mfanyakazi mwenzangu, rafiki yangu, mwanangu, yeah. And so on.
Okay.
Yeah.
Mtu akikuuliza Tina ni mtu gani unamwambiaje?
Akiniuliza Tina ni mtu gani, nitamwambia ni mtu fulani hivi ambaye yuko straight, alafu cha pili ni mbishi. Watu tunabishana hapa, yani tunabishana kwelikweli, yani. Yani mpaka kufikia hivi hatua kama hizi, yani kuna kubishana sana, lakini ni mtu fulani poa, yeah. Yani yeah.
Hivi unajutia umaarufu ambao umeupata Smash, ambao umekuletea baadhi pia ya hizo skendo mbili tatu?
Umaarufu uliopata sijaujutia kwa sababu wakati naanza kufanya mambo nilikuwa najua itafika time nitakuwa na mimi na jina fulani, nitajulikana, nitakuwa nafanya baadhi ya vitu na nini, umeona issue kaa hizo. Kwa hiyo sijutii hata kidogo. Na naamini yanaweza kaja mengi makubwa tofauti na hayo ambayo hayataniumiza, no. Najua jinsi ya kucheza na hivi vitu. Yeah.
Mastaa wa kiume wengi mara nyingi bwana, mama ni mengi mjini. Mpaka sasa hizi unao wangapi?
Mamama. Hapana, siamini katika
Kwamba utongozwe kwenye DM kule?
inawezekana tongozwa, but siwezi nikajiingiza kwenye hivyo vitu. Kwanza mimi kudate na mtu ambaye amenizidi umri zaidi ya miaka 10, 9, 8, naonaga ni kama vile yani nafanya dhambi kubwa sana na sije kufanya kitu kama kuhongwa.
Hujawahi kuhongwa?
Kuhongwa unaizungumziaje? Kuna kuhongwa labda na msanii nicheze ngoma yake au kuhongwa mapenzi.
Kuhongwa. Hatuko kwenye mapenzi bado.
Yaani kuhongwa na mtoto wa kike. Sidhani kama ni kuhonga, nafikiri ni kuhudumiana. Sina oya mimi leo siko fresh yani, chezesha basi, ananichezeshea nini? Hiyo siwezi kuita kuhonga, naita ni kusaidiana kwa sababu hata mimi pia wanatoa.
Okay.
Mimi
Hivi umetoka kwenye familia ya kishua?
nimetoka kwenye familia ya kawaida sana, yani tulikuwa tukosi tu kula, umeona? Hatukosi kula, tulikuwa tunaenda shule, umeona? Lakini sio kwamba tuna uwezo wa kufanya vitu fulani hivi ambavyo kuna familia zingine zinafanya alafu vinakuwa ndo hivyo kwamba hawa jamaa wana uwezo fulani. Hapana, familia tuna jive, tuna vibe.
Zile tuna jive. Zinatoka wapi zile?
That's a swag, yeah. Yeah.
Lakini maisha yetu ni ya kawaida.
Maisha ni ya kawaida. Kujive
Tunamfahamu Smash wa TV, wa redio na sasa hivi tuko naye live hapa. Ni kitu gani ambacho unaamini hakuna mtu yoyote ambaye anakijua lakini unatamani akijue kupitia wewe mdomo wako?
kitu ambacho mtu anatakiwa tamani kukijua kupitia mdomo wangu mimi. Sawa.
Ambacho watu hawakijui lakini unajua tu huyu ni Smash.
Siye kuvuta sigara wala bangi.